Kwenye malango ambayo tutazungumza sasa kuhusu malango nane. Malango nane ya kiroho. Amen. Akiingia pale anakuwa tayari anaenda na wewe tayari umeshapangilia ratiba ya siku hiyo, umeshatamka. Yesu anasema yote mtakaoamuru, mtakaoliomba, amini limekuwa. Kwa yale ambayo umekuwa umetamka mafanikio, kuita mafanikio, kuita hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, kupangilia. Ili lango linaruhusu upangilie, utamke, lango la kutamka, kupanda mbegu kwa kutamka. Yaani ukisemea saa 10 usiku mpaka saa 12, wewe ukiligeuza ile lango ukapanda mbegu mbaya, basi ile mbegu mbaya haing'oki. Haing'oki, ni rahisi sana. Ukipanda mbegu mbaya inakuja inagharimu watu wengi. Ukampandia mbegu mbaya mtoto ukamuita we mbwa kwa matamko yako, au wewe kenge, au wewe paka kwa matamko yako, ile roho ya paka ya mbwa moja kwa moja inaenda mwingia yule mtu, sababu ni lango linaloruhusu tu kutamka. Unapanda au ukajisemea wewe, utajiri wanao wengine, sisi wengine maskini. Ukijishajitamkia hivyo tayari lile lango linaruhusu ukijitamkia kitu kikakutokea. Ni muda huu ni mzuri kutamka mazuri zaidi kuliko mabaya. Hata kama mtu amekukosea ukamtamkia mazuri zaidi kuliko mabaya. Laana yote ambayo utatamkiwa muda huu hutamkwa kwa ubaya. Ili lango linaruhusu mtu anatamka ubaya. Akitamka basi anapanda mbegu ndani ya mtu, na hiyo mbegu inakuwa ni mbaya zaidi. Unaamuru siku yako iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, nataka kama biashara wateja wawe hivi, waje hivi, wanipe hiki, wanipe kiasi kadhaa, wanipe hivi, wanione hivi. Malango nane ya kiroho. Malango nane ya kiroho. Ukisoma kwenye Biblia ile Isaya 60:11 inasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri kwa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Hapo malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Na katika ulimwengu wa roho kuna malango makuu mawili. Malango manne ni ya mchana ambayo yamegawanyika kwenye matawi madogo madogo, lakini malango makubwa makuu ni malango ya usiku na malango ya mchana. Haya yamegawanyika kulingana na masaa na kulingana na lango lenyewe. Haya ndiyo malango. Ni nini? Hii ni nguvu ya kiroho au tuseme ni mpenyo wa kiroho ambao kule ulimwengu wa roho huwa kuna mapazia, yani kuna lango ambalo linaweza kufungua siku ya mtu, kuifunga siku ya mtu iweje. Na hiyo ni Mungu ameiweka kwa sababu kuna ametenganisha, yani ametenganisha haya malango. Anaposema yatakuwa wazi daima, kuna muda wa tukio fulani, kuna muda wa jambo fulani, kuna muda litendeke hili, kuna muda hili lisitendeke. Na hayo yapo katika ulimwengu wa roho na yanaitwa malango yanayopitisha uzima, malango yanayopitisha utajiri, malango yanayopitisha neema na kibali, kufanikiwa na kuongezeka. Katika haya ukisoma na Isaya pia 45 mstari wa kwanza mpaka wa pili, utaona pale malango haya yanazungumzaje, na Zaburi 24. Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa pili inasema, haya ndiyo Bwana amwambia Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahala palipo paluza, nitavunja-vunja vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na zilizofichwa mahala pasiri. Malango ya shaba, malango yaliyofungwa. Anasema nitakupa hazina za gizani. Hii huyu mtunza hazina za gizani, hii hazina ya gizani, ili neno ambalo ni kule ulimwengu wa giza niliwahi Kufika pale panapoitwa hizi hazina za gizani ni chini ya bahari, ni chini ya bahari ambako bahari, huyu pepo anaitwa Baeli. Baeli ni pepo ambaye anaficha hazina, anaficha utajiri kwa watu walioamini Yesu na kuwapa mafanikio na utajiri watu ambao ni watu wao. Haya na mapepo mengine ambayo yako yanaficha, yanapeleka yani usizione, usifanikiwe. Nakuta kila siku afadhali ya jana, leo afadhali ya jana. Sasa milango hii ni ipi? Na hii malango ndio muhimu sana kwa sababu haya yanapitisha, ndiyo yanayopitisha kila kitu unachokiona kile kwenye maisha yako. Unapoomba haya masaa, mfano unaposema saa moja, ujue saa moja hiyo uko kwenye lango gani, unaomba ukiwa kwenye lango gani, lango hilo linaruhusu nini muda huo. Malango hayo nane, lango la kwanza, kwanza tuanze na malango manne ya usiku. Malango ya nne ya usiku, malango manne ya kiroho ya usiku. Lango la kwanza hili linafunguka muda saa 12 jioni mpaka saa 3 usiku. Ili lango ulimwengu wa roho kule likifunguka, yani tunasema mbingu ndio zina muda huo zinafanya kazi yake. Hilo lango la kwanza kwa usiku linafanya kazi gani? Hilo lango linaruhusu nini? Lina kazi ya kufuta laana za siku na kuomba ulinzi. Yaani hiyo lango linaruhusu, linaenda kuondoa laana za siku, laana za usiku ulizotamkiwa usiku, laana za usiku zote zile linafuta. Hilo ni lango la kwanza. Kwa hiyo hapa unapoomba, mfano kuna masaa ambayo yameingiliana hii saa 12 jioni mpaka saa 3 usiku. Pale unapoomba uweze kujua pia unaweza kuombea na mengine yanayohusiana na hili lango. Unaweza kuomba na mengine yanayohusiana na lango hili, mfano kufuta laana za siku na ulinzi. Kitu chochote kinachohusiana kuomba ulinzi, ulinzi kazini, ulinzi kwenye biashara, ulinzi kwenye familia, ulinzi katika roho, ulinzi unaota ndoto mbaya. Lango hili la saa 12 jioni mpaka saa 3 linaruhusu ukiomba ulinzi, ukiomba vitu basi ni rahisi kupata ushindi, na ni lango ambalo liko wazi muda huo linapitisha. Hapo kumbuka kwenye Biblia inasema malango yako yatakuwa wazi daima. Hili ni lango la kwanza. Likifungwa hili lango hili likifungwa au malango yakifungwa, ndo pale mtu anakosa ulinzi. Wachawi wanaenda wanafunga kwenye haya malango au watu wabaya. Na Lucifer anajua hii siri kwa sababu Yesu malaika ni kiumbe hatari ambaye alikuwa na mbinu nyingi. Kwa hiyo kule Mungu anachokifanya, wanafunga lango hili la kwanza kwa upande wako wewe, kwenye lango lako wewe, lango la laana za siku na ulinzi. Mnakuta mtu akitamka tu baya lipo limekunasa. Mchawi akijaribu kuroga tu kwa laana yake imekupata. Sijui amekufunga nini na nini, vimo. Akijaribu kukuharibia inaharibika. Najiuliza, mbona na nguvu ya Mungu nimeokoka, kwa nini hizi laana zinipate? Lango lako la kiroho, lango la kufuta laana wamezigeuza na kuwa zinapokea, lenyewe linapokea laana, linapokea, unakosa ulinzi. Hapa vinaendana, futa laana na omba ulinzi, kwa sababu pia wakikuzuia hapo unakosa ulinzi. Ili lango la kwanza linakufanya ukose ulinzi, nimefungwa ulimwengu wa roho upande wako, unakuta unarogwa au unashambuliwa au kila kichatizo. Wengine wanakufa kabisa kwa ajali, ni mtu ameokoka, unakuta wanafariki kwa ajali. Maanake ulinzi, lango la ulinzi limefungwa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulindwi kwa sababu kuna kifungo cha lango lako la ulinzi. Unaomba wewe, analindwa mwingine. Unaombea mwingine na wewe, yani wewe ukiwa na changamoto ni rahisi kukupata kuliko mema. Yaani mabaya, pesa ni rahisi kupotea kuliko kuipata. Kipata ni kwa ugumu ugumu unatabika, lakini kipotea ghafla, yaani huna mia mbovu. Hali imekuwa ile ile ambayo ulikuwa huitaki.
Ni kwa sababu ulinzi wa pesa yako, lango la ulinzi limefungwa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unajikuta malango yako hayakuletei utajiri, bali unakuletea hasara, hayakuletei mema, yanakuletea laana. Kwa hiyo mabaya mabaya unakuta ndio yanakuja kwa wingi, ndoto mbaya zinakuja kwa wingi, unaziota ndoto mbovu kila wakati kuliko njema. Kula na watu, kula na wachawi, unakula sijui mara hivi, mara ajali, mara watu wanatumbukia kwenye mashimo, mara ng'ombe hufukuza, mara kupigwa, mara kukatwa. Ujue huna ulinzi, umekosa ulinzi wa kiroho. Kwa hiyo lango lako la ulinzi wameliataki maadui, wanatumia kama fimbo ya kuweza kukuharibu, kukushambulia katika ulimwengu wa roho. Lakini pia lango la pili kuu kati ya malango manne ya usiku ni lango la saa 3 mpaka saa 6 usiku. Saa 3 mpaka saa 6 usiku, hili ni lango la kuharibu mipango ya adui na nguvu za giza. Mipango ya giza huanza muda huo. Mara nyingi mipango ya giza inaanza saa 3 pale wanapokaa wanajadili nani afe, nani awe hivi, nani awe hivi, nani awe kichaa. Huwa mipango yao inaanza saa 3. Sasa saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, wewe ukiingia kwenye maombi kuharibu mipango ya maadui, ile lango linaruhusu haribu mipango ya adui, lakini linaruhusu maadui wapange mipango wa kuharibu. Kwa hiyo muda huo wewe ukiwa kwenye lango hili, ukiwa vitani, kila wakipanga pale, wanapopanga hapo hapo wewe unaharibu. Usisubiri mpaka yote. Kwa hiyo mipango mibaya yote wanaopanga kwamba huyu afe kwa ajali, au huyu afe kwa changamoto, au huyu apigwe hivi, au biashara yake ifilisike, maisha yake yawe hivi, sijui afanye hivi, apate mikosi huu, tabu hii, janga hili limpate, ugonjwa huu mpate mkubwa. Kwa hiyo hao wanapokuwa kwenye muda huu wanapanga wale maadui, na wanaopanga yale maana yake wanakusudia yampate huyu mtu. Sasa wewe muda huo ukiwepo kwenye lango hili unaharibu. Kwa muda huu unaruhusu kuharibu mipango miovu ya adui juu ya biashara zako, afya, ndoa, amani, elimu, watoto, familia, uzao, kila unachokiona kwamba kinakuletea amani, unaomba kuvuruga mipango maadui. Yaani muda ule ndo muda huu ndo muda wanakopanga. Yaani wanapotaka wewe ufilisike wanapanga muda huu. Muda hii ndio wanajadili, mida hii ndio wanafanya, wanaleta kesi zako wewe pale. Wewe muda hii sasa kwenye lango hili saa 3 mpaka saa 6 pale, ukiharibu hizi kesi zao, mipango yao inaharibika hapo hapo kabla hajaingia kuifanyia kazi. Mipango ya nguvu za giza, mipango ya watu wabaya na njama yote. Na mtu yoyote akinia mabaya, hata kama alipanga kwamba bwana fulani nataka nimkomalie, nimwachishe kazi, akapanga muda huu, hata bila yeye kujua, hata kama sio mchawi, ila usiku akashtuka akasikia moyo wake unasema hakikisha unamwachisha fulani kazi kwa hila tu, kwa roho mbaya, basi hilo jambo atalitekeleza na atakuachisha kazi. Kwa hiyo hii na wazo linatokea ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza, lango hili, kwa sababu unakuwa hujaomba, hujashughulikia, unakuta kazi huna, hiki huna, maisha yanakuwa ya changamoto. Kwa unapoomba muda mwingine, mambo mengine katika muda huo, uelewe masaa hayo hapo yanaruhusu pia, hilo ni lango pia, yani uko kwenye lango hilo. Naposema lango, kuna chumba cha kuingia, yani uko kwenye chumba kinachoruhusu mambo fulani ya kiroho. Inaruhusu sasa kuharibu mipango, inaruhusu sasa kupanga mipango wewe mwenyewe kama, yani kwa watu wabaya, akipanga mpango mbaya muda huu, mpango ule kama wewe haupo, unayepangiwa ubaya haupo kwenye maombi kuuharibu, basi mpango huu unafanikiwa kwa viwango vibaya. Na ndio maana tunahitaji muda wote kumtafuta Mungu kila wakati. Lakini pia saa 6, kuanzia pale saa 6 mpaka saa 9 usiku ni muda wa lango, mlango mzuri wa kiroho wa kupindua falme na kurejesha umiliki wako, vile vitu ambavyo umeibiwa. Watu hao ni watu waliibiwa, wala hapana asemaye rudisha. Katika Isaya ile inasema, Lakini watu hao ni watu walioibiwa, wala hapana asemaye rudisha, kwa sababu umiliki wako, ufalme wako, yani tunaposema ufalme manake ni ile heshima yako, ni ile kibali chako. Ufalme wako ni ile mamlaka yako, uwezo wako. Kama ni eneo la huduma, eneo la kitumishi, eneo la kazi, biashara, basi kile kinachofika sehemu kuita fulani, kama umeshawahi kusikia majina mpaka sehemu fulani inaitwa kwa jina la mtu fulani, kwa fulani, nipeleke kwa fulani, ni rahisi yani kujulikana kwa fulani, panajulikana kwa fulani, ile pale ni kwa ufalme. Sasa malango ya kiroho saa 6 mpaka saa 9, kila milango mibaya ya giza muda huu ukiipindua, falme za kipepo ambazo zimejijenga juu yako, ukipindua pindua falme wakuu wa anga, wale wakuu wa ardhi, baharini na kuzimu, kapiga wakuu wa giza au wafalme hao, kuwashughulikia shughulikia muda huo, ni rahisi wewe kushinda vita yako ya kiroho. Yaani muda huu, kwa sababu muda huo unapopigana wewe kiroho, nao wanakuwa wapo kazini, na ukimwacha adui ya kuharibu, manake akipanda magugu, akikupandia mbegu, manake tayari wewe ile mbegu ni rahisi kuzuru kuliko pale ukimuwai. Akiwa anataka kupanda na wewe unapiga, anataka kupanda na muwai yeye. Huwa muda huu ni kilele cha nguvu zaidi. Yaani hapo ndipo saa 6 mpaka saa 9 usiku, hapo ndipo utendaji mkubwa wa kichawi, wa kishetani, viwango ulimwengu wa giza vinashamiri, ndo kilele. Yaani pale hakuna nguvu ya giza zaidi, yaani pale ndo kuna kilele cha hitimisho la siku. Uchawi unakamilika pale, unafanyika sana mida hiyo, muda huo. Sasa hapo pia panaruhusu vita vya kiroho. Ili lango hili linakuruhusu wewe uingie kirohoni, uanze kufanya vita. Ukiamka saa 6, ukaamka saa 7, ukaamka saa 8, ukaamka saa 9, ukaomba. Inakuruhusu wewe kushindana vita yako na kushinda, kwa sababu muda huo maadui wako kazini kupanda hayo mabaya, na wewe uko kazini kuyang'oa na kuiharibu. Kwa hiyo ni rahisi wewe kutokupandikiziwa uovu wote ule katika ulimwengu wa roho. Ili lango linakuruhusu, ni Mungu analifungua, ni lango la saa ya vita vya kiroho kati ya viumbe wa kiroho na viumbe wa duniani. Hiyo ni kama una vita ya kiuchumi, una vita ya kiafya, una vita ya kimahusiano, una vita ya ndoa, una vita ya kifamilia, una vita sijui ya nini. Wewe unajua kibali chako, kazi, kuachishwa kazi mara kwa maadui wanakupiga vita, watu wanakupiga vita. Lango hili linaruhusu sasa kushinda hiyo vita yako. Mlango pekee unakuruhusu ni huo. Pamoja kwamba ukiangalia na masaa yale na malango haya ni muhimu ujue unaomba muda huu, unaomba ukiwa kwenye lango gani. Masaa unaenda kuomba, unaomba ukiwa kwenye lango hili, chumba hiki, lango hili linaruhusu nini, linaingiza na kutoa kitu gani. Unaenda sasa unaomba, unafanya maombi ya vita kwenye lango la saa 3. Unafanya maombi ya vita kwenye lango la saa 12. Hapo ndio unapojikuta unachanganya, unashindwa kupata matokeo. Lakini pia lango jingine ni saa 9 mpaka saa 12 alfajiri. Ile lango la kupanda mbegu na kutamka, kuita na kutamka mafanikio, baraka, yani kiujumla kutanguliza ushindi. Hapo kuna command maadui, commanding time, yani muda wa kukomandi, wa kuamuru. Huu muda huu saa 9, saa 9, yani pale unaposema saa 9 maana yake saa 9 dakika 59, saa 10 kamili pale mpaka Saa 12 alfajiri ni muda wa yani ni lango ambalo linaruhusu sasa tamka mafanikio, amuru baraka, amuru siku yako, amuru kibali chako. Zamu ya siku inaanza saa 11, malaika yule anaingia kazini, malaika siku saa 11. Nataka afya iwe hivi, uchumi uwe hivi, ngazi zangu ziwe hivi, toa familia, uchumi, biashara ziwe. Kwa hiyo unatamka na unapanga mbele. Hayo malango manne ya usiku. Malango ya mchana, namalizia lango la mchana kuanzia saa 12 mpaka saa 3 asubuhi. Saa 12 mpaka saa 3 asubuhi, hiyo ni lango la kuita na kukutanishwa na watu sahihi, jumlisha kibali. Saa 12 asubuhi ambayo ni saa 1 pale mpaka saa 3 asubuhi, lango hili la kiroho linaruhusu kuita na kukutanisha. Yani ukitaka ukutanishwe na mtu sahihi, ukutane labda una miadi na mtu, una ahadi na mtu, ukutane naye, ni muda mzuri kumwambia tukutane saa 1, tukutane saa 2, tukutane saa 3. Tukutane, yani unataka kukutanishwa na watu sahihi. Au wewe ni maombi, ulikuwa unaomba upate mtu sahihi, aidha mume sahihi, mke sahihi, watoto sahihi, maisha sahihi, biashara sahihi, kazi sahihi kwako, pate kitu sahihi kwenye maisha yako. Lango zuri ni la kuita ni muda huu, la kukutanisha ni muda huu wa saa 12 mpaka saa 3 asubuhi, muda sahihi. Lakini pia na kibali, ombe kama kibali chochote, masuala ya kibali, unafuatilia kibali cha kujenga, kufanyaje, fuatilia muda huo, saa 3, saa 2, fuatilia. Au kibali chochote kile unachohitaji, kama unakataliwa, kukataliwa, lola kuchukiwa bila sababu, fuatilia muda huo, hizo roho zinakuachia. Hilo lango linaruhusu mengi yanayofanana na hayo. Mengine hata sijaongea, wewe ongeza wewe hapo yanayoendana na hiyo key. Hizo ninazokupa ni point, yani ni ufunguo kwamba huo ni huo mlango unaoingia iko chumba ni chumba gani. Ulimwengu huu ni vyumba. Yaani wewe usifikiri unaishi tu hivi hivi, au unaishi kwenye malango. Malango. Kuna muda fulani umeingia kwenye lango fulani, kuna muda fulani unaingia kwenye lango kulingana na majira na nyakati zinavyobadilika, ndivyo malango yanapokuingiza kwenye mfumo fulani. Kwa lango la kwanza linaweza likakutajirisha, lakini la pili linaweza likakufukarisha kutokana na maadui wamejizatiti nini kukuharibia, na wewe unajua nini dhidi yao. Kama hujui kitu dhidi ya maadui, wao wanajua zaidi ya wewe, basi ni rahisi kupitisha kwenye lango jingine na kukuvuruga kwenye lango lingine. Kwa malango yako wewe yana block, yanayoleta mema, wanageuza, wanakupeleka kwenye malango mabaya ya chini ya bahari ya kuzimu. Lakini pia lango la pili la mchana ni saa 3 mpaka saa 6, ni lango la fursa yoyote. Fursa yoyote unataka kuipambania upate fursa, nguvu za roho, kibali pia. Ni saa 3 mpaka saa 6 mchana. Hii muda huu wewe tafuta fursa yoyote unaitaka wewe. Ile fursa hizi zinakuja za roho, za rohoni, na fursa hizi za kibali, fursa zote za kiroho, za kimwili, kibali. Unataka nguvu za roho, unataka fursa yoyote ile ya kazi, basi muda huo ukipata fursa muda huo, hilo lango linaruhusu saa 3 mpaka saa 6, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6. Linaruhusu fursa yoyote ukiipata, ni rahisi kuitumia na kushinda na kufanikiwa. Hiyo fursa jua itakufanikisha. Kwenye saa yako ukaangalia saa 3, ikaja fursa fulani juu ya alama ni saa 3. Hiyo fursa kama ni nzuri ichukue na utafanikiwa. Au mtu anakupigia simu saa 3 asubuhi na anakuambia juu ya fursa jambo fulani la kukufanikisha, basi usilipuuze, maana ile lango linaletaga fursa, lenyewe ni lango la kuleta fursa. Wako watu mnalia kwa masaa yote, mnalia siku zote kwamba Mbona hatuajiriwi, hatupati hiki, hatufanikiwi, hatufiki mbali, 1 2 3. Lakini fursa zinakuja zinawapita kwa sababu ya kutokujua mambo ya rohoni. Lakini pia siku ya lango jingine ni saa 6 mpaka saa 8 mchana. Lango la tatu la mchana ni saa 6 mpaka saa 8 mchana. Hili ni lango la maamuzi makubwa kuyafanya na kuhuisha agano. Lango la kufanya maamuzi makubwa na kuhuisha maagano. Saa 6 mchana mpaka saa 8, hili ni lango kwa sababu jua linakuwa utosini. Napokuwa utosini jua ni muda ambapo wale malaika wa jua Samsieli wanapokea oda kubwa kutoka mbinguni, na ni lango kubwa ambalo la kimbingu linahudumiwa na hao kina Samsieli, linahudumiwa na hao malaika wa zamu, inategemea na siku. Samsieli akishirikiana na hao malaika wa siku, huwa kunakuwa na nguvu kubwa. Kutokana na nguvu ile kubwa unaweza ambayo ile nguvu kubwa inakuruhusu wewe kufanya maamuzi makubwa. Maamuzi yote ambayo ni makubwa ukiyafanya katika lango hili la muda huu, basi yale yatafanikiwa sana. Maamuzi makubwa, ila yawe mema, upande wa mema, kama upo ndani ya Mungu nampenda Yesu vizuri, yawe mema. Na mabaya wanao huwa wanafanikiwa kwa maamuzi makubwa mabaya, lakini mimi nazungumzia kwa upande wa mema ya ufalme wa Mungu, kwamba unataka uanze kanisa, unataka uanze huduma, unataka uanze kufanya kitu fulani, uanze kusoma, au unataka uanze maamuzi makubwa. Mojawapo nini? Mfano, moja ya maamuzi makubwa, unaamua sasa, nataka labda unataka ujenge, kwenda kununua kiwanja kwa pesa ambayo ndogo, lakini upate kiwanja kikubwa. Haya maamuzi magumu haya yanafanikiwa kwenye lango hili. Una pesa ndogo unapata kiwanja kikubwa, na kitu kidogo unapata kikubwa. Jambo yani maamuzi magumu. Au unaposikia mtu amefanya maamuzi magumu, hapo ile lango linaruhusu maamuzi hayo magumu ya kukufanikisha, ya kukufanikisha. Pesa hii, mfano pesa hii nataka ninunue, una shilingi 100,000. 100,000 hiyo una labda siku nyingi ulikuwa unahitaji kununua tuseme labda TV, ila siku hiyo na hiyo hiyo ukifanya maamuzi ukaichukua unaenda kununua, ili litakusababishia matokeo makubwa. Lakini angalia kwa vitu vinavyoweza kuzalisha. Mara nyingi unakuta kama ulikuwa mwoga kuanzisha biashara fulani, mwoga kufanya kazi fulani, mwoga kufanya jambo fulani, ulikuwa mwoga, ukachukua maamuzi magumu ndani ya lango hili muda huo, hiyo kazi na hayo maamuzi utakayochukua huwa yatakuletea matokeo makubwa, hasa katika upande wa mema. Japokuwa na mabaya nayo huwa muda wao kufanya mabaya, maamuzi makubwa. Nataka aende akapindue gari, huo muda huu huwa tulikuwa tunatumia kule pindua gari, unaenda unataka uende ukakamate anga fulani, au ukasababisha vifafa sehemu fulani, au ukasababisha matukio magumu, mvua kubwa eneo fulani. Unaiunda muda huu, maamuzi magumu, maafa makubwa yanatengenezwa muda huo, kwa sababu kunakuwa na nguvu kubwa ya kukuwezesha kufanya maamuzi magumu makubwa ya kupita kawaida na akakuletea matokeo. Lakini katika upande wa mema ndipo kuna haya. Lango la mwisho katika haya malango ya mchana ni lango la saa 9 alasiri mpaka saa 11 jioni. Hili ni lango la kuomba majibu, kuomba na kupata majibu. Lango la kuondoa pia mateso na ni lango la ukombozi. Ukombozi wote unahitaji ukombozi kamili, saa 9 alasiri mpaka saa 11. Dhamana yote, ukimwekea mtu dhamana, basi dhamana yako itakuwa salama. Kuamua na kutangaza mwisho wa mateso, mwisho wa vifungo. Lango la saa 9 mpaka saa 11 jioni Ni lango la ukombozi. Hilo linaitwa lango la ukombozi kiroho, dhidi ya mateso, dhidi ya vifungo, dhidi ya yale ambayo yanakukabili magumu. Kwa hiyo saa 9 mpaka saa 11 majibu. Ulikuwa unaombea jambo upate majibu, upate majibu, ingia kwenye hili lango la saa 9 mpaka saa 11. Maombi yako ingia kwenye mida hiyo kuanzia saa 9 mpaka tunaposema saa 9, saa 10, saa 11, hapo kuna masaa matatu hapo. Kwa hiyo unaingia muda huu, afu kama kile kitu ulikuwa unaomba muda mrefu, mara nyingi unaomba iko iko unakosa majibu, unaomba iko iko unakosa majibu, ingia kwenye hili lango masaa hayo. Ni lango ambalo lina malaika wa majibu wanapita sana, wale wa majibu wanatumwa, ndio muda wao inafunguka, na ni pazia lile la nani linafunguka, pazia la kiroho la kuleta majibu. Hao wanapita wanakuja wanakuletea majibu. Sasa huu ulimwengu wa roho tunaposema lango huwa linabadilisha, unakuwa yani kwa siku unahama kwenye hiyo milango, ila unaona ni maisha tu unayaishi duniani ni yale yale, kama kukaa umekaa pale pale, uko vile vile, uko pale pale, lakini malango huwa unaishi ukiwa unabadilishwa, unabadilika. Yani haya masaa huwa yanabadilisha malango. Kwa hiyo ujue unapokaa, ndio muhimu kujua unapokaa kwamba muda huu uko kwenye lango gani, linaruhusu nini hilo lango, chumba gani kinaruhusu ufanye nini, na kwa wepesi utafanikiwa kwa jambo fulani, jambo gani. Mateso yote yale, kama mateso uko unapitia vitu ambavyo vinakunyima amani, vinakutoa machozi kila wakati, vinakuhuzunisha, vinakufedhehesha, vinakuzuru, sijui umeambiwa majibu mabaya, umeletewa habari mbaya, hofu, vifungo. Lango hili lenyewe linaruhusu, ni lango ambalo la ukombozi, yani kupata majibu. Unakuwa ukiomba kwa muda mrefu unakosa majibu. Umeomba yeye jambo hilo hilo kila wakati, kila wakati unaombea mtu huyo huyo, vitu hivyo hivyo, unakosa majibu. Lakini lango hili ni lango, muda huo ukiingia, ukizama kwenye maombi, manake umedhamiria upate wa majibu kwa kile unachokiomba. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kupata majibu na toba katika lango hili la mchana, kuomba na kupata majibu, ambalo saa 9 alasiri mpaka saa 11 jioni. Masomo yanayoendelea hapo ni tutaendelea na masomo mengine mbalimbali na mafunzo ya kiroho, tuzijue mbinu nyingi na mipango mingi ya kiroho ili tuweze kushinda vita na tuishi maisha ambayo Mungu anahitaji tuyaishi. Biblia inaposema najua mawazo ninayowazia ni mawazo mema na ya baraka, mawazo ya amani. Ni kabisa kabisa Mungu anatuwazia mema. Shida iliyopo ni kwamba kwa kuto kujua, watu wanakuta kwamba wanamlaumu Mungu, wanakuta kwamba wanakata tamaa ya kiroho, wanajikuta kwamba wanaonekana hawafai, wanajiona hawafai, lakini wewe ni muhimu sana, unafaa mbele za Mungu na liko kusudi. Usiangalie nani anasema kitu gani, kuna nini mbele yako, kesho yako ikoje. Fuata tu kanuni za Mungu, fuata tu njia za Mungu, fuata tu maelekezo ya kiroho, na Yesu Kristo atakufanikisha. Yote katika yote, ni lazima umjue vizuri Yesu, umjue vizuri Mungu na uweze kushinda vita zako. Na haya ni sehemu unakuwa unayajua, na unapojua jambo unalojua si sawa na usiku wa giza, utakuwa unajua vingi. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom. Tukutane wakati mwingine tena. Amen.